Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na kikao cha tarehe 3 Oktoba ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alikiitisha ofisini kwake, na yako mambo alitoa maagizo kuhusiana na masuala ya ardhi ya jiji la Dodoma na jiji la Mwanza. Maagizo haya yameenda sambamba na kazi kubwa ya mabadiliko tunayoyafanya kwenye Wizara ya Ardhi ambayo yanatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwanza wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili vile vile wakati anatuapisha na ananiapisha mimi kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi pale Tunguu Zanzibar kwenye Ikulu ndogo. Sasa tukianza na yale ya tarehe 3 Oktoba, tuna maagizo ya kuchukulia hatua watumishi wa ardhi 9 waliokuwa hapa halmashauri jiji la Dodoma, ambao tayari wizara imeendelea kuchukua hatua za kiutumishi na za kimaadili, lakini vile vile tumewasiliana na wenzetu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa ajili ya hatua kwenye yale maeneo ambayo kwenye taarifa ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yana sura ya kijinai. Lakini la pili, kuna kazi kubwa imefanyika ya kuhakiki wananchi wa jiji la Dodoma ambao wana madai mbalimbali ya ardhi, na tunaendelea kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ambaye mpaka sasa ameshafanya tathmini ya awali na kubaini kwamba tunahitaji viwanja mbadala 3992 kwa ajili ya kuwafidia wananchi, na kazi inaendelea. Yako maeneo ya Mahomanyika ambapo halmashauri ya jiji inataka kutoa maeneo kwa ajili ya kupima viwanja ili wananchi wote wenye madai ya double allocation, mwananchi amepewa kiwanja kutoka na mwananchi mwingine akapewa kiwanja hicho hicho, aweze kupatiwa kiwanja mbadala. Na tunategemea kama tutaenda vizuri kufikia tarehe 31 Disemba tutakuwa tumekamilisha kupata hivyo viwanja na kuanza kulipa wananchi. Nia yetu hasa ni kuhakikisha kufikia mwezi Machi mwakani yale matatizo yote ya ardhi yaliyotokana na utendaji wetu kama serikali yanaenda kufika mwisho. Lakini vile vile sisi wizara yetu ya ardhi kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma, yako mambo ambayo tumeendelea na tunatoa maelekezo. Kwanza moja, kuendelea kuzingatia sheria za ardhi na waraka namba 1 katika ulipaji fidia ambao unasisitiza kutenga fedha za kulipa fidia kabla mthamini mkuu hajaidhinisha majedwali ya kulipa fidia, kwamba si tu kwa Dodoma lakini kwa nchi nzima, kuendelea kuwasisitiza taasisi zote za serikali na taasisi binafsi ambazo zinatoa ardhi kwa wananchi kuhakikisha kabla ya kuanza kazi ya uthamini tayari fedha za kulipa fidia zinakuwa zimetengwa, ili lile zoezi la uthamini mpaka kufikia mthamini mkuu wa serikali anapotia saini yake kwenye majedwali ya fidia, zoezi lote hilo limekamilika ndani ya ile miezi 6 ya kisheria. Lakini la pili, kuendelea kuzielekeza taasisi zote za serikali kuhakikisha wanapima maeneo yao na kuwasiliana na ofisi za ardhi, kwa maana makamishna wasaidizi wa ardhi wa mikoa, lakini na ofisi za ardhi za wilaya kwa ajili ya kufanya taratibu za kumilikisha na kuweza kulinda maeneo. Na agizo hili linaenda pamoja sambamba na agizo la kuweka alama zinazoonekana, kwa maana ya kuweka vigingi vinavyoonekana kwenye maeneo yote ya serikali ili kupunguza ama kuondosha uvamizi wa maeneo ya serikali. Lakini la tatu, halmashauri zote nchi nzima kuhusisha kamati za ugawaji wa ardhi katika ngazi husika ili ugawaji wa ardhi wote ufanyike kwa mujibu wa sheria. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako maeneo mengi inaonekana viwanja vinagaiwa kwa utaratibu ambao si wa kisheria. Sheria ya ardhi inataka halmashauri kuunda kamati za ugawaji wa ardhi, na ardhi yoyote ya halmashauri ambayo inagawanywa igawanywe kupitia vikao vya kamati hizo. Lakini la nne, kusitisha utaratibu wa upimaji shirikishi katika halmashauri ya jiji la Dodoma na kutoa onyo kwa kamati ya mipango miji na mazingira ya halmashauri ya jiji la Dodoma na kuyasimamia mabaraza ya kata ili yawe na tija katika kushughulikia migogoro ya ardhi nchini. Lakini vile vile wizara inaendelea na kazi kubwa ya kufanya Ama kuunda mfumo wa kisasa wa TEHAMA utaofanya kazi ya kusimamia milki za ardhi. Kazi hiyo inafanyika kutumia wataalamu wetu wa ndani, ni kazi ambayo inaendelea, lakini wizara yangu inaendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunaandaa mfumo ambao kama utakamilika utaondoa matatizo mengi yanayotokea sasa kwenye sekta ya ardhi. Na mfumo huu tofauti na mifumo iliyofanyika awali, ukikamilika utatumika nchi nzima. Maana kwa sasa tuna mfumo wa ILMIS huko Dar es Salaam, tuna mfumo wa ILMIS huko Dodoma, na kuna maeneo mengine mifumo haijafika. Sasa kazi tunayoifanya sasa ni kuhakikisha kama mfumo huu ukikamilika unasambaa ama unatumika kwa maeneo yote ya nchi nzima. Lakini jambo lingine, nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma na wenzake. Tulifanya kazi ya kliniki ya ardhi hapa Dodoma kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 Oktoba. Zoezi hili limefanyika kwa matokeo chanya na limekuwa na mafanikio makubwa, ambapo jumla ya wananchi 3056 walihudumiwa. Kati ya wananchi hao hati 1474 zilitolewa hapa, kwa maana ile one stop center, mwananchi anafika anahudumiwa mpaka anapata hati yake. Na mimi binafsi taarifa nyingi zilizopata kwa wananchi waliokutana nao na walionipigia simu wamefurahia sana zoezi hilo. Nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza kamishna msaidizi wa mkoa wa Dodoma, lakini na mkurugenzi, tunakupongeza sana. Lakini kupitia maagizo yale ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara yako mambo mengi tunayaandaa kwa ajili ya mabadiliko kwenye sekta ya ardhi. Moja kati ya jambo ambalo tumekubaliana na tutalianzia hapa Dodoma ni kuhakikisha hapa Dodoma jiji kunakuwa na mkoa maalum wa ardhi. Kwa tumeteua kamishna Jabiri sasa, ambaye alikuwa ni kamishna wa mkoa mzima wa Dodoma, atakuwa ni kamishna wa ardhi wa Dodoma jiji, na kutakuwa na kamishna msaidizi mwingine atafanya kazi ya halmashauri nyingine za Dodoma. Nia hasa ni kuhakikisha hizi kero zote za Dodoma jiji zinapata uangalizi wa kutosha. Lakini unaposema kuwe na kamishna msaidizi na mkoa maalum wa ardhi, maana yake nini? Maana yake ile zoezi lote kwa kushirikiana, tutakuwa tunafanya kushirikiana na halmashauri ya jiji, tunataka kuanzisha one stop center. Yaani tuwe na ofisi ambayo mwananchi akifika kuanzia maombi ya awali mpaka kupata hati ni sehemu moja. Kusiwe na zile kauli tumepeleka kwa kamishna, imekwama hapa, imekwama kwa msajili, mwananchi aweze kuhudumiwa kwenye sehemu moja. Na tumefanya asubuhi hapa ziara fupi na mkurugenzi wa jiji, tunampongeza sana. Tunaangalia kwa uharaka jinsi ya kuweza kuaccommodate au watumishi kwenye sehemu moja, na wataalamu wetu, naibu katibu mkuu na mkurugenzi, watafanya kazi ya kitendaji ya kuangalia ni jinsi gani tutapata eneo ambalo mwananchi wa jiji la Dodoma akifika atahudumiwa mpaka kupata hati yake. Lakini vile vile kwa mafanikio ya ile clinic ya kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 Oktoba, sisi pale wizarani pamoja na reform nyingi tunazozifanya tumeanzisha task force ya wizara ambayo itakuwa na wataalamu ambao ni wakurugenzi wa idara za wizara ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye maeneo yote yenye migogoro ama yenye matatizo makubwa. Sasa tunaanza na jiji la Dodoma. Kwa kuanzia tarehe 30 ya mwezi Oktoba tutakuwa tuna kliniki nyingine hapa Dodoma, ambapo kliniki hii itaendeshwa na viongozi wa ngazi ya wizara wakishirikiana na viongozi wa mkoa maalum wa ardhi wa Dodoma na kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dodoma, ili sasa kurudisha tena lile jambo lililofanyika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20, ila safari hii tunatumia tathmini ya tulichofanya kwa wiki ile iliyopita kuboresha zaidi. Kwa mfano, tumekubaliana kwamba tukishatangaza kuanzia tarehe 30 mwezi Oktoba, tutatoa matangazo kwamba hiyo tarehe 30 Jumatatu ni kata gani itahudumiwa, lakini hiyo kata ni mtaa gani utahudumiwa saa 2 asubuhi, ni mtaa gani utahudumiwa saa 4 asubuhi. Maana tumepata taarifa wako watu walikuwa wanakuja hapa, na tuwapongeze mkurugenzi na timu yake na kamishna, wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Kwa hiyo mwananchi anakuja asubuhi anahudumiwa jioni kabisa. Kwa hiyo tumekubaliana kuanzia tarehe 30 tupange kata na mtaa kutokana na historia ama na uzoefu tuliopata kuhudumia wananchi kwa ile wiki ya tarehe 16 mpaka tarehe 20. Ili nia hasa ni nini? Unasema mtaa fulani saa 2, mtaa fulani saa 4, mtaa fulani saa 6, mtaa fulani saa 8, mtu anaanza kwenda kwenye shughuli zake, akajua mimi mtaa wangu utahudumiwa saa 8, akifika saa 8 by saa 10 ameshahudumiwa, ameenda na shughuli zake. Sisi tunaamini kliniki hizi zikiendelea zitapunguza sana migogoro, zitapunguza sana watu wenye matatizo yao, lakini itafika wakati sasa Ile huduma ya kawaida ya ofisi ya serikali itaweza kuwahudumia wananchi wote. Lakini tumeendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na maagizo yaliyotolewa na wizara hii kuanzia tarehe 25 Aprili 2023 ambapo tuliondosha watumishi 106 wa mkataba pale jiji ambao wenyewe walionekana kama kero, lakini kuna watumishi wengine 25 ambao tayari tumemwelekeza mkurugenzi awaondoshe. Lakini la mwisho tumeziagiza bodi zinazosimamia taaluma ya mipango miji, upimaji wa ardhi na uthamini kuchukua hatua dhidi ya wataalamu na kampuni zilizokiuka maadili ya taaluma zao. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ziko kampuni hapa Dodoma jiji ambazo zilifanya kazi ya upimaji, utoaji wa maeneo, kuandaa michoro ya mipango miji ambayo ilithibitika haikufuata taaluma zao. Na hizo tumeagiza bodi zinazosimamia, kwa sababu hii nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria, ziko bodi zinasimamia taaluma kwenye sekta hizo za mipango miji, upimaji wa ardhi na uthamini, zichukue hatua kwa kampuni na wataalamu waliohusika na kadhia hiyo kwenye maeneo ambayo yamekutwa kwenye taarifa ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nirudie tena kuwaomba Watanzania kuendelea kuwa wastamilivu, kuendelea kutuvumilia wakati tunatengeneza maboresho kwenye Wizara ya Ardhi. Tunafahamu kwamba yako maeneo mengi yenye kero mbalimbali. Nchi hii ni kubwa, tumeendelea kufanya kazi bila kuchoka. Niendelee kuwapongeza sana Naibu Katibu Mkuu kwa niaba ya Katibu Mkuu na timu nzima ya management ya wizara. Tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunapunguza na kuondosha kero za ardhi na kuhakikisha tunaendelea kutekeleza maagizo ambayo tumeyapata wakati wote toka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nia yetu Wizara ya Ardhi ni kuona sekta ya ardhi inaboreka na yale mambo yote 12 ambayo tulikuwa tumeelekeza kuanza nayo kwenye wizara tuendelea kuyachakata kila moja, na wataalamu wanafanya kazi hiyo kuweza kuona tunaanza na lipi, lakini tuhakikishe ndani ya kipindi kifupi sekta ya ardhi inaboreka na wananchi wanaona Wizara ya Ardhi sasa kama wizara ambayo inahudumia vizuri na wanaondoa zile kero ambazo zingeweza kuondosheka na kurudisha imani kubwa kwa serikali yao inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatua ya kinidhamu hapa Dodoma, wako watumishi wawili wa halmashauri ya jiji la Mwanza. So unasema hatua za kinidhamu, nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Kwa kila hatua ina taratibu zake, ziko taratibu za kiutumishi, na nimesema hapa kwamba katika hawa hawa 9 tumewakabidhi kwa wenzetu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa yale mambo ambayo yana sura ya kijinai, na wenyewe wana taratibu zao. Sisi kwetu, na nilisema pale Singida, tungependa kumalizana na mtu pale pale. Sasa kama mtu ni wa onyo, atapewa onyo, sababu ndio sheria ya utumishi wa umma inavyotaka kwa kosa alilolifanya. Sababu sisi hatuwezi kuwa tunatuhumu wenyewe, tunahukumu wenyewe na tunaagiza wenyewe. Kama ni kosa ambalo linatakiwa mtu kufukuzwa kazi kwa mujibu wa sheria, sheria zitafuatwa. Lakini wakati mwingine unaweza kumkuta mtumishi kosa lake haliko tangible, kwamba unaona huyu ana mazoea, unaweza kumhamisha. Lakini wale wote ambao wana makosa ambayo hayavumiliki, so kazi yetu ni kuwahudumia Watanzania, na kila Mtanzania yeye anamwangalia Dr. Samia Suluhu Hassan. Unakuta leo mwananchi wa kawaida huwa anasemaga mara nyingi, kwa mwananchi wa kawaida ana chuki na rais, amekutana naye wapi? Hajawahi kukutana naye. Yeye anakutana na mtumishi. Unakuta kuna mwananchi hapa anaichukia Wizara ya Ardhi, amekutana wapi na waziri? Kumbe yeye ana shida na mtumishi ambaye ameshindwa kumhudumia vizuri. Sasa hayo tunayafanyia kazi. Kwa wale ambao ni kikwazo kwa wizara, tutaweza kuendelea nao. Lakini wale ambao ni Watanzania wenzetu wana haki zao na wenyewe, anaonekana tu huyu tu kasi yake haiendani na jiji la Dodoma, tutamtafutia sehemu ambayo tunaamini kasi yake itaendana nayo. Nia hasa ni Mtanzania yote ahudumiwe vizuri, kazi ya ardhi ifanyike vizuri na kila mtu apate haki yake.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.